Tumekumbushwa swala zima la kumlinda mlaji. Tumeelezwa mlaji ni nani. Mlaji kwa asilimia kubwa ni mwanachama ambaye anapaswa kujua haki zake. Anayo haki ya kujua kupata taarifa, anayo haki ya kuweza kuchagua ni bidhaa gani achukue, nini aache. Na hili awe na mlengo mpana sana na mlango mpana sana wa kuweza kujua achague bidhaa gani na nini, ni kwamba hawa amewezeshwa kielimu na kimafunzo. Kwa hiyo atakapokuwa ameshazijua haki zake itamsaidia na nini mafanikio anayoyapata, hatojiingiza katika vitu au katika taasisi za kifedha ambazo zipo kwa asilimia kubwa wanaziita kama zile za kunyonya damu, kwamba atakwenda kuingia kwenye riba mara tatu ya chama chake kwa sababu hakuwa na taarifa. Kwa hiyo tunapoongelea kumlinda mlaji, tunamlinda mwanachama, lakini pia na chama pia naye ni mlaji. Kwa hiyo unapowawezesha wanachama, viongozi, watendaji, ukawawezesha kwa kiasi kikubwa, tayari umeshakilinda kile chama. Tumeona kuna vyama vilikuwepo vinapotea kwa sababu havikulindwa. Kwa hiyo somo hili la kumlinda mlaji imekuwa ni mada bora na viongozi wengi wameifurahia, wakienda kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyafundishwa, ikiwemo kwenda sambamba na sheria inavyotaka tufanye. Tunaamini wanachama wetu hawatapotoshwa kuweza kwenda kwenye vyama ambavyo au kwenye taasisi za kifedha ambazo zinapokuja kukuomba mkopo kwamba ukope kwao, maneno mazuri sana, lakini zipo taarifa zinafichwa, unakuja kukumbana nazo, umeshaingia mkopo, umeshaingia mkataba, ndio unakuja kuambiwa mkataba wetu ulikuwa unasema hivi, lakini mwanzoni hukuuona. Lakini kupitia vyama vyetu hivi na vinakupa picha yote kwamba huu mkopo unaichi, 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 unaichi. Hiyo ni moja kati ya vitu tumefundishwa katika mada ya ulinzi kwa mlaji.